Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni sana, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika kanisa hili ama katika chaneli hii ya kanisa la saa 11 kila jioni. Karibuni sana, tuendelee na masomo yetu, karibuni sana. Lakini bila kupoteza muda tupige magoti tuombe. Haleluya, mfalme na mtakatifu, uishie na kutawala mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa umetukutanisha pamoja na wajoli wako ambao wanatufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, endelea kubariki watumishi wako kila kona ya nchi hii. Yesu, waandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuandae sote, ni mnenaji na msikilizaji. Bwana, tukawe sio watu wa kujifunza maneno haya tu kawa bure, bali tuyajifunze na kuyafanyia kazi. Tuomba kwa jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wafuatiliaji katika chaneli yetu hii ya kanisa la saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakuwa na somo zuri ambalo nimelipatia kichwa kinasema kipimo cha wanafunzi. Kipimo cha wanafunzi. Kipimo cha wanafunzi. Kipimo cha wanafunzi. Hilo ndio somo letu katika siku ya leo. Mwanafunzi wa kweli, tutaangazia kufuatilia na kujua mwanafunzi wa kweli yukoje, mwanafunzi wa kweli yukoje. Mwanafunzi wa kweli yukoje? Na wengi wamekuwa wavivu wa kusoma, na hapa tutajifunza mambo mengi, na hasa kwa Wakristo wengi ambao leo wamekuwa wavivu wa kusoma, yani tutaangalia mambo mengi sana. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17, Wakorinto wa pili 5:17, mjumbe wa Mungu alikuwa na haya ya kusema. Anasema hivi anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kipimo cha wanafunzi. Mwanafunzi wa kweli wa Mungu lazima tuone mapya. Tuone mapya, sio yale ya zamani yaendelee. Shida wanafunzi wa leo wa Kristo, hey, yani Biblia inasema kwamba enendeni mkawahubiri watu na kuwafanya kuwa wanafunzi. Lakini cha ajabu ni kwamba leo hawa wanafunzi hawajajifunza nini maana ya kuwa wanafunzi. Ili ukifanyika kuwa mwanafunzi uwe kiumbe kipya.
Ukifanyika kuwa mwanafunzi unatakiwa uwe kiumbe kipya, ya kale yapite, uwe mpya. Sasa leo watu wanataka kuendelea kufanya fanya tu dhambi, alafu huku wanataka kurithi uzima wa milele, huku wanataka kuendelea na dhambi. Hivi uliona wapi uzima wa milele alafu huku unaendelea na mambo mawili kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Pengine mtu hawezi kutaja muda sahihi wala mahali au kufuatilia mnyororo wa hali ya mambo katika mchakato wa kuongoka. Lakini kukosa kufanya hivyo si kama kusema kwamba yule hakuongoka kweli. Kristo alimwambia Nikodemo, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka, yani hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kusoma Yohana 3 fungu la 8. Upepo hauwezi kuonekana, lakini tuwasikia na kuona matendo yake. Na vile vile Roho ya Mungu inajulikana kwa namna ya matendo yake mioyoni mwa wanadamu. Uwezo wake unaohuisha usionekana na macho ya kibinadamu. Huo uwezo hauwezi kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Sasa huo uwezo ama hiyo nguvu ya Mungu ama Roho wa Kristo ama urithi wa Kristo ambao ameuacha ili kutusaidie kuweza kushinda dhambi. Sasa ndio ambapo tunaambiwa kwamba uwezo huo usioonekana na macho ya kibinadamu, wanasema huanzisha maisha mapya moyoni, humuumba mtu kuwa mpya kwa mfano wa Mungu. Ijapokuwa kazi ya Roho ni kimya na haionekani, matokeo yake yamekuwa waziwazi. Yamekuwa waziwazi. Anasema hivi, jambo hilo litaonekana katika maisha yake yaliyoongoka moyoni. Ingawa sisi wenyewe hatuwezi kamwe kuigeuza mioyo yetu wala kuzifanya nia zetu zipatane na Mungu, ingawa haifai kabisa kujitegemea wenyewe kwa matendo yetu yaliyo mema, walakini kwa namna ya maisha yetu itajulikana kama tunayo neema ya Mungu mioyoni mwetu. Itaonekana kwamba tabia zetu, desturi zetu, mazoea yetu na mambo yetu yote yamegeuka kuwa mbali na yale ya zamani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu sana. Anasema hivi, tabia na desturi za mtu fulani zinajulikana si kwa matendo mema au mabaya ya siku moja ama siku moja moja tu, ila kwa maelekezo ya matendo yake na maneno yake na mazoea yake ya siku zote. Hayo ndiyo yanaunda tabia na desturi za mtu, na hapo ndipo zinajulikana. Kweli yawezekana ya kuwa kuna watu ambao mienendo yao ni mema machoni pa wenzao bila kuongoka moyo kwa njia ya Kristo, kwa sababu ya kupenda kusifiwa na nia ya kupenda kuheshimiwa na wengine. Kuna wengine hawataki kufanya uovu, sio kwamba ni Wakristo, ila kwa sababu wanapenda waheshimiwe. Huyo mtu fulani huwa ni mtu wa watu jamani, yani hana shida, japokuwa asali hana shida. Iko hivyo. Anasema ili waonekane kuwa ni wapenda, anasema ni wenye adabu, wanapenda heshima binafsi, wanaweza kutuongoza kuepukana na muonekano wa uovu. Anasema moyo binafsi waweza kutenda matendo ya ukarimu. Ikiwa ni hivyo, tunasema twawezaje kuyakinisha kama tumekuwa upande wa Kristo au sivyo? Basi ni nani anayeutawala moyo? Fikra zetu ni juu ya nani? Tumezoea kuzungumza juu ya nani? Ni nani ambaye tunampenda zaidi na kumtumikia? Kumbuka somo linasema kipimo cha wanafunzi. Kipimo. Bwana anategemea mwanafunzi wa kweli atakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita, atakuwa mpya, tena mpya kweli kweli. Sasa jambo la kusikitisha ni kwamba leo mtu anajiita mwana matengenezo, lakini anabaki vile vile alivyo. Yaani mabadiliko yanakuwa kidogo ili watu wasimuone kivingine wakamshtukia. Yaani anakuwa yupo kama yani sijui tusemeje, kama kakinyonga kinyonga fulani. Twataka kufanana naye, kuwa na roho yake mioyoni, kufanya mapenzi yake ama kumpendeza kwa mambo yote. Huwezi ukafanya mambo haya bila kuwa mtu wa kumsihi Mungu kwa maombi ya faragha na maombi ya usharika wa hali ya juu.
Kuliko kawaida. Sasa watu wanataka kupata mambo makubwa, wanataka kuwa wanafunzi wa Kristo bila kufuata sheria na taratibu ila za kuwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli. Wale wanaokuwa wapya katika Kristo Yesu, hao nao watazaa matunda ya Roho, yaani upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa nini haya matunda ya upendo hayazaliwi kwa wana matengenezo wengi ama kwa wanaojiita sisi wa Sabato? Ni kwa sababu bado katika tukipima kwenye wanafunzi wao tunakuta ni 0.07 ama 1.5 ama 7.5 ama 10.1, yani unakuta zina, yani nakuta ni kidogo, asilimia kidogo kwamba wamekubali kuwa Wakristo kweli kweli, lakini ukiangalia kwa undani zaidi ni kwamba wana hali ya kuzorota sana kiroho. Anasema mambo walio, mtu ambaye amebadilika, amekuwa mwanafunzi kweli kweli, angalia anavyokuwa. Mambo waliochukizwa nayo zamani sasa hupendezwa, yani hawa watu ambao bado wanapenda udunia wanaendelea kupendezwa nayo, na mambo ambayo waliyapenda hapo awali sasa huchukizwa nayo. Mkristo wa kweli mambo ambayo aliyapenda zamani atayachukia. Sasa shida wa Kristo wa leo, mambo ambayo waliyapenda zamani wanataka waendelee nayo, alafu wabaki tena ni Wakristo kweli. Yaani wanataka uendelee kuwa Mkristo, alafu yale ulikuwa unapenda zamani uendelee kuyafanya, alafu waseme tunaenda mbinguni, tuimbe wimbo mmoja, Mungu atukuzwe. Eti kwa mambo Mungu anatukuzwa hapo kweli? Hapana. Hebu tusimfanye Mungu kama bibi yetu wapendwa. Mambo waliochukizwa nayo zamani, mwanafunzi wa kweli wa Kristo, mambo aliyochukizwa nayo zamani hata yapenda. Mambo aliyochukizwa nayo zamani, kwa mfano alichukizwa na, kwa mfano nichukulie tule mfano, kwa mfano alikuwa anajua kwamba kuacha kuendelea kutumia nyama ni vibaya. Alikuwa anachukizwa sana na mtu akizungumza hivyo. Sasa akiwa Mkristo wa kweli atakuwa anapendezwa sana na ujumbe huo, maana atakuwa amebadilishwa na Roho wa nani? Wa Kristo, eh? Nguvu ya nani? Ya Kristo ambaye anaitoa kwetu. Sasa hapa tumeambiwa kwamba mambo waliochukizwa nayo zamani sasa hupendezwa nayo, na mambo walioyapenda hapo awali sasa huchukizwa nayo. Kama ulikuwa unapenda tu uzinzi uzinzi, ulikuwa unapenda uchawi, ulikuwa unapenda uongo uongo, ulikuwa unapenda kukaa kivivu kivivu, sasa unaanza kuchukia hizo tabia. Hapo ndipo tunaona wewe ni mwanafunzi wa kweli. Yule aliyefanya kiburi sasa huwa mpole na mnyenyekevu. Mlevi huacha ulevi wake, mwasherati na mzinzi huachana na matendo yao ya dhamani na kuwa watu safi. Mkristo hafuati anasa na mvao wa mambo ya kidunia kwa kujipamba kwa nje, bali kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za nani? Za Mungu. Hiyo utaipata katika Petro wa kwanza 3 fungu la 3 hadi fungu la 4. Toba si ya kweli isipokuwa imeonekana dhahiri kwamba mtu huongoka moyoni na kufanya yaliyo mema. Kama mtu anarudisha amana yake na kutoa tena aliyoitwa, anasema aliyoitwa kwa unyang'anyaji, anasema kuziungama dhambi zake, kumpenda Mungu na wenzake. Yule aliye mwenye dhambi anaweza kujua kwamba amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sawa, Yohana 5:24. Namalizia kidogo. Sisi wanadamu ambao tungali wabaya, tukimfikiria Kristo na kupata kusamehewa dhambi zetu, hali yetu inageuka kabisa. Upendo huonekana moyoni. Hapa tunaanza kuona mabadiliko. Upendo huonekana moyoni. Kila mzigo huwa mwepesi kwa sababu nira ya Kristo ni nyepesi. Majukumu huwa jambo la kupendeza. Yaani majukumu tutayapenda tutakapokuwa Wakristo kweli kweli, walio kwa Kristo, waliomvaa Kristo, Wakristo ambao wanampenda Yesu.
Watakuwa na mabadiliko katika maisha yao, na ndipo hapo tukipima kwamba kweli huyu ni mwanafunzi wa kweli, kweli huyu amebadilika, kweli huyu anaenda mbinguni. Anasema hivi, njia ambayo awali ilionekana kujawa na giza sasa hung'aa kama miali kutoka kwa jua la haki. Uzuri wa tabia ya Kristo utaonekana katika wafuasi wake. Ilikuwa ni furaha kwake kufanya mapenzi ya Mungu, upendo kwa Mungu, juhudi kwa ajili ya utukufu wake. Ilikuwa ni mamlaka inayotawaliwa katika ndiyo, ilikuwa ni mamlaka inayotawaliwa katika ilikuwa ni mamlaka inayotawaliwa katika. Naomba nirudie kidogo hii kauli. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia, naomba nirudie kidogo hii kauli ili kwamba tuelewane. Anasema hivi, uzuri wa tabia ya Kristo utaonekana kabisa katika wafuasi wake. Ilikuwa ni furaha kwake kufanya mapenzi ya Mungu, upendo kwa Mungu, juhudi kwa ajili ya utukufu wake. Ilikuwa ni mamlaka inayotawala katika maisha ya Mwokozi wetu. Upendo ulipendezesha na kuboresha matendo yake yote. Upendo ni wa Mungu, haupatikani kamwe katika moyo usioongoka wala kujitoa kuwa wa Mungu. Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda. Kwa hiyo lazima tuone mabadiliko katika maisha yako. Haiwezekani ujite mtu wa Mungu alafu tusione badiliko. Lazima tuone badiliko linatokea kwenye maisha yako. Tutajua kwamba wewe kweli umekuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli. Umekuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli. Sasa unakuta ni Mkristo leo, badiliko halipo, haonyeshi badiliko, alafu anasema kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kweli ni mtumishi wa Mungu? Ninaomba tusome katika kitabu hiki cha Kutayarisha Njia, ukurasa wa 51, sura ya pili, wakati wa mwisho. Kuna maneno ya msingi hapa natamani niyasome. Anasema hivi, adui amefaulu katika kupotosha haki na katika kuijaza mioyo ya watu tamaa ya kujipatia mali isiyo ya halali. Haki inasema mbali sana, maana kweli imeanguka katika njia kuu. Shida ni kwamba leo watu wameshindwa kuwa wanafunzi wa Mungu kwa sababu gani? Haki imeanguka. Haki inasimama mbali sana, maana kweli imeanguka katika njia kuu. Kusoma Isaya 56 fungu la 14, haki imeanguka. Kweli imeanguka. Yaani unakuta kile ambacho kiliwatofautisha Wakristo na dunia hakipo tena. Mstari uliokuwa umechorwa kutofautisha watu wa Mungu na dunia umebomolewa. Katika miji mikuu wako wengi wanaoishi katika hali ya umaskini na ufukara, karibia kabisa kukosa chakula, nyumba na nguo. Huku katika miji hiyo wakiwemo wale ambao wanacho kila kitu wanachotamani. Sasa angalia hapa tabia hii, kuna watu wenye navyo na wasio navyo. Watu wenye navyo walitegemewa na mbingu kwamba wasaidie wasio navyo, lakini angalia tabia Wakristo wa kweli ambao wanajiita ni wanafunzi wa kweli wa Kristo, wengi wao hawafanyi, hawasaidii. Anasema wanapamba nyumba zao za kitajiri, mapambo ya mwili au jambo lililo bora. Anasema ndio, anasema mapambo ya mwili au jambo lililo baya zaidi, kwa kujipendeza kwa tamaa mbaya za mwili, kwa pombe, tumbako na vitu vingine vinavyodhuru nguvu za ubongo na kuduaza akili na kuharibu moyo. Vilio vya watu wanaoumia kwa njaa vinapanda juu mbele za Mungu, huku kwa udhalimu wa kila aina na ukandamizaji watu wanajirundikia mali nyingi. Sasa uangalie hao wote wanajiita ni wanafunzi, eti ni wanafunzi wa Kristo, ni Wakristo ambao wengine ni mamilionea, wengine ni mabilionea, lakini ni wabinafsi kweli kweli. Alafu wanasema ni wanafunzi wa Kristo. Ni wanafunzi kweli kweli. Ndio maana nimekuletea somo linalosema kipimo cha wanafunzi, ili tujue kwamba wewe ni mwanafunzi wa kweli. Tutaona mabadiliko katika maisha yako. Uliokuwa unayachukia zamani mambo ya kiroho utaanza kuyapenda, na uliokuwa unayapenda zamani mambo ya kiroho utaanza kuyachukia. Huo ndio Ukristo wa kweli. Tunaona kwamba Roho wa Kristo anaanza kufanya kazi ndani yako. Lakini Nani asomaye maonyo yaliyotolewa kwa dalili za hizi zenye kutimiza haraka nyakati hizi? Walimwengu wanazionaje moyoni? Badiliko gani huonekana moyoni mwao? Hakuna zaidi ila moyo ule ule ulioonekana katika watu wa ulimwengu wa kale siku za Nuhu, kwa kushughulika sana na biashara na anasa, hata kutofikiri vingine. Watu wale walioishi kabla ya gharika wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Walikuwa na maonyo yaliyotumwa kutoka mbinguni, lakini walikataa kusikiliza. Leo vile vile walimwengu hawajali hata kidogo sauti ya Mungu ya onyo, wanakwenda mbio penye uharibifu wa milele. Ulimwengu unashitushwa na mbio penye uharibifu wa milele. Ulimwengu unashitushwa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 wa Danieli karibu umefikia utimizo wake kabisa. Siku si nyingi maono ya dhiki iliyotajwa katika unabii huo yatatokea. Lazima tuambie kwamba mambo haya ambayo tunasema kila siku, watu wabadilike, tubadilike, jamani tunatoa maonyo, jamani tubadilike. Watu maonyo hawataki kuyasikiliza. Tutakuja tugundue baadaye kwamba tulipoteza muda. Tulipoteza muda kufanya mambo ambayo hayafai. Sasa tunakuja kutafakari kwamba tungetumia ule muda kujitathmini, tungepata faida kubwa kuliko hasara. Kwa hiyo kipimo cha wanafunzi lazima tujipime kwamba je, tumefikia kuwa wanafunzi wa kweli wa Kristo? Maandiko yanatuambia kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Wewe kama mwinjilisti ama mchungaji unakwendaje kumfanya mwenzako kuwa mwanafunzi? Wewe mwenyewe hujabadilika kuwa mwanafunzi wa kweli, yani hujazaa matunda. Katika kitabu kinachoitwa Step to Christ ukurasa wa 44, mjumbe wa Mungu anasema hivi: kuna makosa mawili ambayo watu wa Mungu hawana budi kujihadhari nayo, hasa wale ambao wamekwisha amua kutegemea neema yake. La kwanza, kujitumainia matendo mema ya wao wenyewe ili wapatane na Mungu. Yeye ajaribuye kuwa mtakatifu kwa matendo yake mwenyewe kwa kutunza sheria anajaribu jambo lisilowezekana. Yote awezayo mtu kutenda pasipo Kristo yamechafuka kwa dhambi na kujipenda nafsi mwenyewe. Ndiyo neema ya Kristo peke yake iwezayo kututakasa kwa njia ya imani, iwezayo kutufanya watakatifu. Kosa la pili litupasalo sisi kuwa na hadhari nayo ni kinyume cha lile la kwanza, ndilo kufikiri kwamba hatuna haja ya kuishika sheria ya Mungu, kwa sababu kwa imani pekee tutakuwa washirika wa neema ya Kristo, na maneno yetu anasema hayahusiki vyovyote na ukombozi wetu. Lakini angalia ya kwamba kumtii Mungu maana yake sio kuyafuata maneno ya amri tu kwa matendo yaonekanayo, bali ndio kumtumikia Mungu kwa ajili ya upendo wake. Sheria 10 uifanye kwa upendo, sio kwa kulazimishwa. Hatuwezi kustahili wokovu kwa ajili ya utii wetu. Wokovu ni wa thawabu, ni thawabu ya Mungu iliyotolewa bure, nasi tunaipokea kwa kumwamini Mungu. Lakini utiifu ni tunda la imani. Mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila akae ndani yake hatendi nini? Dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Wewe kama unaendelea kufanya madhambi dhambi, hujamtambua Kristo, hujamuona Kristo. Unatakiwa ukae chini ama nikae chini nijitathmini, je, nimesimama wapi? Ujipime, kipimo cha wanafunzi, ujipime. Mwanafunzi wa kweli wa Kristo anakubali kujishusha. Mwanafunzi wa kweli wa Kristo anakubali kujinyenyekeza. Mwanafunzi wa kweli wa Kristo anakubali kuona makosa yake. Mwanafunzi wa kweli wa Kristo hajioni. Katika hiki kitabu hiki cha Ufunuo Mambo Yajayo, mtumishi wa Mungu Uriah Smith alikuwa na haya ya kusema katika kitabu hiki. Anasema hivi, Katika ukurasa wa 32 mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kwa sababu angalia sasa sifa ya, angalia sasa sifa ambayo wale ambao watakuwa ni wanafunzi wa kweli watakuwa nayo. Sikiliza kwa makini hapa. Kila mtu mwenye sia ataona haya ikiwa atakuwa uchi. Biblia inaifananisha aibu hii ya kina sana ya mwili ya kujipenda nafsi tuliozaliwa nayo na uhasama tulionao dhidi ya Mungu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Rumi 8 fungu la 7. Kipaumbele anasema kimaumbile wote tunayo nia hiyo hiyo. Tunaweza kutaka kuikana, lakini tunapokosa kukesha, ubinafsi wetu hujidhihirisha na uadui wetu dhidi ya wengine hujitokeza wazi. Uadui au chuki juu ya wanadamu wenzetu kwa kweli huwa unaelekezwa kwa Kristo. Maana anasema kwamba kadiri tunavyowatendea wengine visivyo tumemtendea yeye. Kwa hiyo wewe unapomchukia ndugu yako unakuwa umemtendea Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anatembea na Mungu moja kwa moja kwenye wanafunzi wake atakuwa yuko vizuri kweli kweli, atakuwa na hali ya juu sana katika kupiga tu katika maisha yake ya kiroho. Ndio maana nimekuletea somo linaloitwa kipimo cha wanafunzi. Ili tujue kwamba umekuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli, lazima uwe na muda wa kumtafuta Mungu, wa kukesha. Hakuna awezaye kununua kwa Yesu mavazi meupe mpaka atambue uasi wake wa ndani dhidi ya Mungu. Sifa ya hao wanafunzi wa kweli, lazima wanatambua uasi wao wa ndani dhidi ya nani? Ya Mungu, na kuona aibu yake kwa ajili ya ubinafsi wao wa asili. Paulo anasema na ulimwengu wote umekuwa chini ya hukumu ya Mungu, Warumi 3 fungu la 19. Kwa kuwa Kristo ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, Ufunuo 13 fungu la 8. Kila mwenye dhambi duniani tangu siku za Adamu mpaka siku zetu ameshiriki katika kumsulubisha. Wale wanaoona aibu ya uchi huu watapenda kuvikwa mavazi. Kwa hiyo kipimo cha wanafunzi, kipimo cha mwanafunzi wa kweli atatamani kuvikwa mavazi meupe, hatatamani kuwa uchi. Nini maana ya mavazi meupe? Yule anayemuona Kristo amesulubiwa na kuamini ndiye anayeelewa kuwa ndiye aliyesulubiwa. Waliokuwa wanamsikiliza Petro siku ya Pentekoste walimpokea Roho Mtakatifu walipoamini maneno yake. Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Matendo 2 fungu la 36. Walidhidhadiki na kuvunjika vunjika mioyo walipoona aibu na hofu ya hatia yao, na hivyo wakatubu. Fungu la 38. Mavazi meupe ni msamaha wa Yesu na ukamilifu wa upendo wake unaofunika aibu ya uchi wetu wa kiroho. Mavazi meupe ni msamaha wa Yesu na ukamilifu na wa upendo wake unaofunika aibu ya uchi wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo Yesu ndiye anafunika aibu ya uchi wetu wa kiroho. Anasimama mbele yetu. Anasema jamani, huyu mtu hapana. Huyu ni mtendakazi wangu. Msamaha pekee wa kweli unaonekana kupata mtu ndio huo. Je, unajisikia kuhitaji? Unautaka? Ikiwa ndio, uchi wa roho yako umevikwa kwa vazi la haki ya Kristo. Tunapojitoa kwa Kristo, moyo wetu huungana na moyo wake, mapenzi yetu huchanganyikana na ya kwake, ni nia huwa moja na nia yake, fikira huwekwa chini yake, huishi maisha yake. Hii ndiyo maana ya kuvikwa vazi la nani? La haki yake. Dawa ya macho ni nini? Mwanafunzi wa kweli, kipimo cha mwanafunzi wa kweli wa Kristo, lazima ajue dawa ya macho ni nini ili aitafute. Dawa ya macho ni nini? Jicho ni nuru ya ndani ya moyo. Dhamiri ya mwanadamu ni taa ya mora imulikayo yote yaliyo ndani yake. Mithali 20:27. Neno la Mungu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Waebrania 4:12. Dawa ya macho, nuru ipatikanayo katika neno la Mungu inayochoma dhamiri kama sindano, maana huithibitisha dhambi. Ili uponyaji ufanyike, ni lazima uchungu wa dawa ya macho utangulie. Dawa ya macho aitoayo Yesu ndiyo tiba ya dhambi, tiba kwa mdhambi, tiba pekee iwezayo kutusaidia kugundua hila na udanganyifu wote wa dhambi. Yeye aliyenunua dawa hii ya macho ataanza kujitambua kama Mungu anavyomtambua.
Ataiona dhambi kama ilivyo na atafurahi, kwa sababu huu ni ushahidi kwamba sasa Kristo amemuokoa kabisa. Waebrania 7:25. Wakati kuhani mkuu katika siku ya upatanisho ya mbinguni anaendelea kumuokoa kabisa, Roho wa Mungu daima anaendelea kuyafanya kazi kufanya kazi katika moyo wake. Hivyo ndivyo tutakavyoshinda. Kwa hiyo mwanafunzi wa kweli atakuwa anajitambua ni vitu gani vitakavyomsaidia kushinda dhambi, ni mambo gani ambayo atayafanya ili kwamba aendelee kukua kiroho zaidi na zaidi. Kusema ya kuwa tunamwamini Kristo na huku kusema kwamba hatuna haja ya kumtii Mungu kwa mambo ya amri zake, hiyo sio kuamini kwa kweli, bali ni kama kufanya kiburi na ufidhuli tu. Maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Efeso 2:4. Lakini imani pasipokuwa matendo imefanya nini? Imekufa. Anasema hivi, sharti la kupata uzima wa milele limekuwa ile ile tangu zamani, jinsi lilivyokuwa katika bustani ya Edeni kabla Adamu na Hawa hawajaanguka katika dhambi. Ndiyo hili, kumtii Mungu kwa ukamilifu katika mambo yote ya amri zake, kuwa na haki kamilifu. Kama mtu awezaye angeweza kupata uzima wa milele bila kuzitimiza amri za Mungu sawa sawa, ndipo raha na furaha katika ulimwengu zingekuwa hatarini. Njia ya dhambi ingefunguka na taabu za huzuni zingeingia milele na milele. Kwa hiyo kipimo cha mwanafunzi wa kweli lazima atembee na ashike maagizo ya nani? Ya Mungu. Kwa vile unavyozidi kumkaribia Yesu, hivyo utazidi kujiona wewe mwenyewe kuwa u mwenye makosa zaidi. Hiyo ni katika Step to Christ ukurasa wa 48. Kwa kuwa macho yako ya kiroho yatazidi kuwa safi ya kufahamu namna ya ukosefu wa upungufu wako. Kwa vile unavyomtazama Yesu na kujiangalia na kujilinganisha naye jinsi alivyo mtakatifu, huu ni ushahidi kwamba udanganyifu wa shetani umepoteza nguvu yake na kwamba uwezo wa Roho wa Mungu au ishaye umekuamsha. Kwa hiyo hii tujue kwamba umeamshwa, tutaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Mtu asiyefahamu hali yake jinsi alivyo mbaya na mwenye dhambi, yule hawezi kumpenda Yesu sana moyoni mwake, bali yule ambaye ameongoka moyo kwa neema ya Kristo, yeye atamheshimu Kristo kwa ajili ya tabia yake njema. Lakini isipokuwa tumefahamu jinsi tulivyo wenye dhambi kabisa, tutabainisha ya kwamba hatujaona bado uzuri na ubora wa Kristo. Kwa jinsi tunavyopunguza kujiona na tu ubora wenyewe, ndivyo utakavyozidi kumheshimu Mwokozi wetu. Yaani utakavyoona kwamba wewe sio bora, aliye bora ni Kristo, ndivyo utakavyopunguza kujiona, ndivyo utakavyopunguza, ndivyo utakavyozidi kumheshimu nani? Mwokozi wako na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mtu anapofahamu udhaifu wake na kumtaka Kristo, Kristo naye atamsaidia au kumjulisha uwezo wake. Na kwa vile tunavyozidi kuona ubora wa tabia ya Kristo, ndivyo tunavyozidi kuwa katika mfano wake. Mungu akusaidie sana, Mungu atusaidie wote tuone ubora wa kumkaribia Kristo zaidi na zaidi ili kwamba aweze kutuokoa. Bwana akubariki sana mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji katika channel yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Aendelee kutia nguvu. Nimalize na quotation hii alafu tufunge. Nimalize na quotation hii alafu tufunge somo letu. Katika Matukio sura ya mwisho ukurasa wa 46 anasema hivi: kanisa limeshindwa. Limeshindwa kwa namna ya kuhuzunisha katika kufikia kiwango ambacho mkombozi wake anategemea, na bado Bwana hajitengi kutoka kwa watu wake, bali anawavumilia sio kwa sababu ya wema wote unaopatikana ndani yao, bali jina lake lisiweze kutukanwa mbele ya maadui wa ule ukweli wa haki. Anasema hivi, Bwana Yesu atakuwa na watu wake wateule daima ili kumtumikia yeye. Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mfalme wa uzima, Yesu aliondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao na kuwapatia watu wa mataifa. Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii katika kila sehemu ya kazi yake. Wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana, vyovyote nafasi yao iwavyo, hata kama wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao, ndipo wengine wanachaguliwa kushinda no, kushika majukumu haya muhimu. Lakini kama hao nao kwa zamu yao hawatasafisha maisha yao ili kuondokana na kila tendo baya, kama hawatakuza kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, ndipo Bwana atawapa mateso. Lakini kama hawa nao kwa zamu yao hawatasafisha maisha yao, kumbe issue ni kwamba tusafishe maisha yetu ili kuondokana na kila tendo baya. Hili kanisa la Mungu li lazima liondokane na kila tendo baya. Kama hawatakuza kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote, ndipo Bwana atawapa mateso na kuwanyenyekeza kwa masikitiko, na wasipotubu atawaondoa kutoka katika mahali pao na kuwafanya kuwa karipio na aibu. Kwa hiyo mwanafunzi wa kweli lazima azae matunda, na asipozaa matunda, basi Bwana anasema hawezi kuendelea kufanya kazi pamoja naye. Anachagua mtu mwingine aliye mwaminifu ili aweze kufanya majukumu hayo. Kwa hiyo mtu anayekuwa ndani ya Kristo lazima afanyike kiumbe kipya, na ya kale lazima yapite. Lazima mambo yote yawe mapya. Hii kanuni imeihusisha na kanisa kwa ujumla, lakini pia kwa mtu binafsi. Maana mtu mmoja ni kanisa, lakini unapokuwa wengi pia mnaitwa kanisa, maana yake mwili wa Kristo. Sasa moja kwa moja wewe kama wewe unatakiwa uzae matunda, lakini pia kanisa kwa ujumla lizae nini? Matunda. Hapo ndipo tunajua kwamba kanisa hilo limekuwa kiroho ama linaendelea kupoa. Hapo ndipo tunajua kwamba huyo mwanafunzi amekuwa kiroho ama anaendelea kupoa. Sote ni wanafunzi chini ya mwalimu wetu mkuu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo hatupaswi kumwaibisha. Tutakapomwaibisha basi atachagua waaminifu wengine wataifanya kazi. Lakini yeye hatuachi hivi hivi, anaendelea kutuonya, anaendelea kutuonya na kututengeneza ili tufae katika majukumu yake. Bwana akubariki sana. Pige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu ambalo limezungumzia habari ya kipimo cha wanafunzi. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa somo zuri ambalo umetupatia kupitia mtumishi wako. Bariki somo hili, bariki mwandaji wa somo, bariki pia wasikilizaji na wafuatiliaji. Tutie nguvu sote tunapoendelea kuwa mstari wa mbele katika kusema ukweli huu, katika hizi kweli za milele tunapoendelea kuzisema kwa ulimwengu. Bwana zikapate kuleta uamsho wa pekee kwa watu, ili kwamba tukuweze kufanya matengenezo tutakapokuja mara ya pili tukulaki mawinguni. Tunaomba Yesu tusaidie. Kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa nguvu na uwezo wako tunashinda zaidi ya kushinda. Tunaomba katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.